Tatizo la usafirishaji wa mizigo hasa ya ujenzi katika kisiwa cha Jibondo bado ni adha kubwa kwa wananchi wanaoishi kisiwani humo. Hayo yamejitokeza mara baada ya kata ya Jibondo kupata bajeti ya ujenzi wa shule ya sekondari, ambapo awali watoto wao wanalazimika kuvuka mkondo wa bahari kwenda ng'ambo ya pili kupata elimu, jambo ambalo linahatarisha uhai wao na kukosa elimu inayostahiki. Lakini mara baada ya serikali kuwapatia bajeti ya ujenzi huo, wanapata adha kubwa kusafirisha kifusi cha mchanga na matofali kwa majahazi, hali ambayo inaweza kuleta hasara kwa serikali hasa katika kipindi hichi cha kaskazi na mvua zinazoendelea kunyesha. Wakitoa malalamiko yao kwa serikali kama hapa wanavyozungumza.
Ili ya kuweza kuokoa gharama ambayo inayotumika hapo ni kubwa, kama tunavyoona inatumia majahazi na matofali yanayobebwa ni machache kulingana na nini, kwa iende tripu nyingi inaweza kwenda hata tripu 10 tukapata matofali machache.
Badala ya kukaa vijiweni na kujadili mambo mengine ambayo huenda yakachelewa kutuletea tija, sasa tuanze kutumia mikusanyiko yetu kuanza kujitolea nguvu na hamasa kuhakikisha miradi inayofanana na mradi kama huu tunaisaidia na kuwekeza nguvu zetu ili iweze kufanikiwa.
Akilielezea hilo, kaimu mkurugenzi wilaya Mafia Mohamed Hussein ameeleza hayo yote yanatokana na kisiwa cha Jibondo kuwa na ardhi ya mwamba, ambapo wanalazimika vifaa vyote kusafirisha kwa majahazi kutoka kisiwa kikubwa, pamoja na kuwataka wananchi wa Jibondo kushirikiana na serikali ili kukamilisha ujenzi wa shule hiyo licha ya changamoto wanazokumbana nazo.
Kwamba kwa mazingira ya Jibondo uwezo wa kupata mchanga kwenye kisiwa kile ni mgumu kwa sababu nature ya kisiwa kile ni mwamba. Kwa hiyo malighafi zote zinatoka kisiwa kikubwa huku, na ndio maana usafirishaji wa hizi tofali tunatumia jahazi. Changamoto kubwa ni kifusi, ambapo pale nyuma yetu unaona ule mchanga nao pia utaingizwa kwenye viroba kwa kutumia majahazi haya haya.
Sambamba na hayo, mkuu wa wilaya Mafia Mhandisi Martin Ntemo ameeleza serikali ina mpango mkakati wa kuleta meli ya jeshi ambayo itasaidia kusafirisha vifaa vyote vinavyojengewa shule hiyo, pamoja na kuwataka wananchi wazidi kutoa nguvu kazi zao.
Sasa wakati tunatumia haya majahazi kwa muda huu, serikali bado inafanya mpango wa kuona kwamba tunapata chombo kikubwa zaidi kutoka kwa wenzetu wa jeshi ili kuweza kusafirisha kwa wingi zaidi, hasa mchanga na haya matofali.
Nyuma yangu ni jahazi ambalo linatumika kusafirisha matofali ambayo ni maalum kwenda kisiwa cha Jibondo kwa ajili ya utengenezaji wa shule ya sekondari. Ni tatizo kwa sababu jahazi si chombo maalum cha kusafirisha. Kuna upepo kama sasa tukizingatia kipindi cha kaskazi. Hili ni swala la serikali kulirekebisha ama kuliona kiumbali zaidi ili pesa wanazozitoa kufanyikia kazi kiuhakika na si kuzipoteza.